Info Channel. Subscribe now.
Ngoma 12 official zinapatikana katika albamu ya Cleo na moja ikiwa ni zawadi kwako kama biti ya ngoma ya Run Dar es Salaam. Tunaye hapa Pize MC Mawenge. Inakuwaje bro?
Bwana, fresh kabisa isee.
Mambo vipi?
Bomba bomba.
Jina la albamu inaitwa Cleo. Cleo ni jina lako lakini na la mwanao. Inakuwaje wewe na mwanao mkawa mnatumia jina moja?
Mimi naitwa Cleophas na mwanangu wa kike anaitwa Cleopatra ambaye ndo mtoto wangu wa kwanza na wa pekee sasa hivi anaitwa Cleopatra. Kwa hiyo kuita album Cleo ni kama kwanza kutengeneza alama, kuacha alama ya kuwa mimi na mtoto wangu hili ndo jina letu na tumelihusisha kwenye sehemu ya kazi nilowahi kuwa nafanya. Unajua hatutafanya mziki miaka yote. Kesho na kesho kutwa tutaacha, tutaingia mashambani, mifugo na vitu kama hivyo, lakini tumeacha alama kwenye mziki ambayo imehusisha mambo yangu ya kifamilia na ya kikazi pia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuacha alama, ndo nikaweka jina langu na la mwanangu Cleo kwa kwenye album, lakini pia nikaichambua kila herufi na kupata maana ya neno yani ile CLEO ikabeba champ leading everyone, champion leading everyone. Kwa hiyo mshindi siku zote ndo huwa anaongoza kila mtu ya. Kwa hiyo albamu ya Cleo kirefu chake ni champion leading everyone.
Sasa ulivyotaja hapo Cleopatra nikakumbuka ngoma moja mzee Zahir Zorro inaitwa Cleopatra. Na kusikiliza ile siku kwa ndani sana, lakini anamzungumzia msichana mmoja mrembo hapo zamani nini. Kwa hiyo na inaonekana Cleopatra wengi sana ni warembo.
Ni warembo kwa sababu hata historia, yani kihistoria, Cleopatra ni dada ambaye alikuwa kwanza powerful, yani mwenye nguvu, alikuwa mtawala mzuri na alikuwa binti mrembo na alikuwa tajiri. Umeona bwana?
Ethiopia.
Ilikuwa ni Misri. Unajua Misri sisi wengi tunaifahamu kipindi cha falme za Farao, lakini kabla ya falme za Farao kulikuwa na falme zinaitwa Ptolemy. Ptolemy wa kwanza, Ptolemy wa pili, wa tatu, yani mpaka zilivyoisha ndo zikaanza Farao wa kwanza, Farao wa pili, wa tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo enzi za Ptolemy ndo alikuwa Ptolemy Cleopatra, ndo alitawala Misri. Wanasema alitawala vizuri kwa fair, alikuwa binti mzuri, alikuwa na nguvu ya kuaminika na mataifa mengine na vitu kama hivyo, japokuwa zamani kingdoms zikivamiana vamiana ndo wakaja kumdefeat, lakini alikuwa ni mtu powerful sana, mwanamke powerful duniani na ni mzuri. So hiyo ni sehemu ya watu wakitumia hayo majina Cleopatra ni sehemu ya kujienzi kama Cleopatra mwenyewe.
Naogopa sana ukikutana nao Cleopatra mwanangu, lazima usimame. Tuje kwenye albamu yako. Unaiuza mwenyewe mpaka sasa hivi mauzo yakoje na labda watu wakitaka kupata wanaipataje?
Mpaka sasa hivi nauza online ambayo ni kwa WhatsApp na email. Lakini kuanzia siku 3 mbele tu nitaanza kuuza hard copies, yani CDs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaotaka kwa sasa hivi online nawauzia kuwatumia kwenye email na kuwatumia kwenye WhatsApp, lakini wao wananicheki mimi kwa namba ya simu ambayo ni 0689 50 52 95. Wananicheki humo, alafu kama ni wako WhatsApp basi ataniambia naomba hapa pa WhatsApp, lakini mwingine anaweza kaniambia nakutumia email, nitumie kwenye email yangu. Kwa mpaka sasa hivi mauzo so far ni mazuri, kwa sababu unajua ukiuza online unaweza kwa dakika chache sana ukauza nje ya nchi. Tofauti na hard copies. Hard copies mpaka useme natuma ECD naenda Ethiopia tu issue. Lakini online unaweza kumuuzia mtu Marekani, China, wapi na vitu kama hivyo. Kwa mpaka ya sasa hivi nimeuza Uingereza, nimeuza Marekani, nimeuza na China, mpaka sasa nimewapata wateja wa nchi hizo na South Africa pia.
Nje ya nchi nao umeitikia vizuri? Sasa tuzungumzie swala la utunzi. Tunasikia ni mtunzi na ni hip hop vile vile, lakini unatunga hadi ngoma za gospel. Hilo likoje?
Ni kweli kabisa mimi nafanya utunzi na nimewaandikia watu tofauti tofauti na nafanya namna tofauti za miziki. Yaani sio tu ya kurap mpaka ya kuimba. Japokuwa wengi mwanzo walikuwa hawaamini kuwa rapper unaweza kuandika wimbo wa kuimba, mpaka mimi nilipotoa recent song yangu ambayo ungeniambia nikawa nimeimba verse, almost verse nzima ya kwanza nimeimba, ya pili ndo nimerap. Kwa hiyo wale waimbaji sasa ndo wakaanza kuona huyu jamaa kumbe ni mtu tofauti sana. Sasa pale wakaanza kuamini kwa kumbe anaweza pia kuandika wimbo wa kuimba kama alivyokuwa akisema. Kwa hiyo mimi naandika miziki ya wasanii tofauti tofauti, mingi maarufu ambao sio maarufu, umeona bwana. Kwa hiyo
Na wanakulipa una gharama.
wapo ambao wanakulipa na wapo ambao wao wanasema bwana, mimi naomba nisikulipe, lakini tukatengeneza makubaliano ambao labda huu wimbo ulioniandikia nikiingiza sehemu yoyote ambako utakuwa unalipa pesa, wewe utakuwa unachukua commission yako na mia kwangu. Kwa tunafanya kwa namna zote hizo.
Kwa ni ngoma gani ambayo ulishawahi kuandika?
Nimeandika ngoma za wasanii wengi sana. Wengine kupenda sana ni wa mention, lakini wengine wako uhuru tu kuwa mention kwa sababu ni sehemu pia ya wao ku appreciate ambacho mimi nakifanya. So far nitakuja kuwa na mkataba wangu ambao utalazimisha mtu kama hataki ni mention basi anilipe gharama kubwa.
Kitaka ni mention basi nimtajie Gharama Ndogo.
Ni kweli kwamba wimbo wa SHETTA Bonge la Toto mpya umeandika wewe?
Yeah, Bonge la Toto nimeandika mimi from point A to point Z. Na sio tu SHETTA, nimemfanyia vitu vingi vya mziki. Ule wa Vumba ambao alifanya na Jinako pia niliuandika mimi A to Z. Umeona bwana, na kuna wimbo pia alishirikishwa Kenya na msanii anaitwa Otile Brown. SHETTA alifanya verse mule, nilishiriki mimi pia. Kwa hiyo
Huu ni kishikaji, ni washikaji sana ambao unamwandikia sana SHETTA.
yeah, SHETTA is like my family sasa hivi, yani kabisa, na tuna mipango mingi. Unajua SHETTA yupo kwenye harakati sasa hivi za mambo ya kiharakati za kutetea watoto na wanawake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hizo process nyingi pia alikuwa ananihusisha mimi kwa sababu tayari aniweka karibu na yeye kwamba pia nafanya hili na hili, kwa tutakuwa tunahusisha kwenye hili na hili na hili, kwa hata tukifika hapo mbele na wewe utahusika kwenye hili na hili. Kwa tunafanya vitu friendly. Kwa hiyo siwezi kumtajia price kabisa. Anaweza tukafanya tu afu nikamwambia whatever you feel to pay me, you just pay me. Kwa hiyo anaweza akanifungia wapi kama hata kibunda hicho hapo. Mimi najua tu kwa sababu ya love, so issue tutaendelea na maisha.
Noma mwana.
Noma mwanangu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.